Bana, tumeshuhudia wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kuliheshimisha taifa. Kwa namna ambavyo umeutazama mchezo kiufundi, ulikuwa mchezo wa aina gani?
Nafikiri kwangu mimi naweza nikawa na thubutu kusema miongoni mwa michezo ambayo nimeishuhudia kwenye hatua hii ya makundi ambao mchezo ulikuwa bora sana kwa Simba ni katika mchezo wa leo. Nafasi ambazo amezitengeneza, lakini nidhamu ya kiuchezaji ambayo alikuwa nayo. Kiufupi naweza nikasema kwangu mimi sijaona athari yoyote ya Simba kucheza pasipo mashabiki, kwa sababu unaona namna ambavyo wachezaji walijua kwamba hatuna na mashabiki kwenye uwanja, lakini tunao mashabiki wanatutazama hivi sasa kupitia runinga, na wakaweza kufanya kile ambacho wangepaswa kukifanya, wangekuwa na mashabiki zao kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwangu mimi nafikiri Simba imeendelea kuimarika siku baada ya siku, na naweza nikasema kwamba kuna nyakati uhitaji wachezaji wazoefu kwenye mashindano husika. Kuna nyakati unahitaji wachezaji ambao ni wapambanaji. Simba ina wachezaji wapambanaji. Tazama namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye mechi zao na namna ambavyo wamekuwa wakipata kile ambacho wanakihitaji. Kitu pekee ambacho unaweza ukasema kwa Simba utofauti unakuja mashindano ambao wanacheza, lakini kwenye namna ambavyo wanacheza unaweza ukasema hakuna utofauti wowote. Nafikiri Fadlu Davids anajaribu kuthibitisha kwamba yeye ni kocha wa namna gani kutokana na mkakati ambao amekuwa nao kwenye kila mchezo. Ni moja kati ya makocha ambao wanajua kucheza na mazingira. Niko ugenini, napaswa kucheza vipi? Niko uwanja wa Benjamin Mkapa, nicheze vipi? Tafsiri pekee ya kwa Mkapa atoki mtu imethibitika msimu huu, kwa sababu mechi zote ambazo Simba amecheza uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna mchezo ambao amepoteza. Kizuri zaidi kwenye kila mchezo ambao amecheza kwenye hii hatua, kila mechi ameweka mpira wavuni. Aidha alikuwa ugenini, aidha alikuwa nyumbani, aidha alipoteza ama alishinda. Kila mchezo ameweka goli. Kwa maana unaona kwamba ameimarika kwenye maeneo tofauti tofauti kulingana na namna ambavyo anajiconnect ama anajitreat kwenye kila mchezo. Kiufupi unaweza ukasema timu pekee ambayo inakupa mfululizo ama inakupa mwendelezo wa hatua ya robo finali ni Simba. Haipingiki kwa sababu ukija kwenye misimu sita mfululizo Simba anaenda hatua ya robo finali, aidha CAF Champions League ama kombe la shirikisho. Na hii inatoa taswira kwamba Simba tayari wamesha settle standard kwenye michuano ya kimataifa, jambo ambalo kawaida, kwa sababu timu pekee ambayo ina uhakika kwenda kwenye hatua ya robo finali ni National Hull, Mamelodi Sundowns, Wydad Casablanca. Lakini Wydad Casablanca kwenye hii misimu miwili ni kama amepotea. Ukija sasa kwenye timu ipi ambayo inaongezeka kwenda kuunda timu nne, utagundua ni Simba. Si kwa bahati mbaya, ni kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakijua kwamba kitu gani ambacho tunakipata tukicheza michuano ya kimataifa na namna gani tucheze ili kuweza kufikia lengo. Nasema kuna nyakati uhitaji wachezaji wazoefu kwenye mashindano, kwa sababu ukimtaja mchezaji kama Yusuf Kagoma ni mara yake ya kwanza kucheza kwenye haya mashindano, sio? Simba ina idadi chache sana wachezaji ambao wamecheza haya mashindano kwa mfululizo. Utamtaja Che Fondoh Malone, Fabrice Ruamba, Shomari Kapombe pamoja na Kibu Dennis. Lakini ukibaki hapo, kwa maana wanaobaki wote ni wachezaji ambao wanajaribu kuyatafuta mafanikio wakiwa kwenye klabu ya Simba. Kwa hiyo unaona Simba ina wachezaji wapambanaji na si kwamba ina wachezaji wazoefu. Ndicho kitu ambacho kimekuwa kikiwanufaisha, kwa sababu wakipambana utapata kile ambacho nakihitaji kwa maana ya kushinda mchezo.
Yes, na kwa namna ambavyo leo tumemwona Kibu Dennis katika hatua hii ya makundi ndani ya michezo sita amefanikiwa kufunga bao tatu, bao ambazo zimeipa thamani kabisa wekundu wa Msimbazi Simba. Tofauti ya Kibu Dennis wa Ligi Kuu Tanzania Bara na Kibu huyu wa michuano ya kombe la shirikisho, tofauti kubwa imekuwa ni ipi? Huku kwenye ligi kuu anaonekana kwamba hafungi, lakini huku anafunga. Kibu amekuwa namna gani? Ni kama anawachanganya na Simba na wapenda soka nchini,
Kwanza ndio mchezaji pekee ambaye siku 360 hajafunga goli kwenye ligi kuu, sio?
kwa maana ya mwaka.
Yes. Nafikiri kwangu mimi anakupa funzo kwamba nyakati sahihi zinakuja, yani nyakati ambazo unazihitaji wewe haziwezi kuja kwa wakati huo. Kuna nyakati unahitaji tu maombi, kwa maana Mwenyezi Mungu akisema kwamba utashinda, utashinda. Ndicho ambacho amekuwa nacho. Si mchezaji ambaye anazungumza sana, si mchezaji ambaye labda ana mambo mengi ndani ya uwanja, lakini kitu pekee ambacho atakupa Timu ikiwa inashambuliwa atarudi kukaba, timu ikiwa inashambulia anaweza akawa anakupa hiyo energy ya kwenda kushambulia. Kwangu mimi nafikiri kwa wachezaji wazawa ambao wanacheza kwenye eneo la mawinga, Kibu Denis ni moja kati ya wachezaji ambao ni wazuri, na hii inakuja mara baada ya kuwa na aina nzuri ya kiuchezaji ama unaweza ukasema sifa alizonazo. Kitu cha kwanza cha mchezaji ni kufanya jukumu lake la kwanza ndani ya uwanja, kwa maana utatengeneza nafasi, utazuia pale ambapo unapaswa kufanya hivyo, kuweka mpira wavuni huwa inakuja kama ziada. Kwa maana nasema hivyo kwa sababu Elie Mpanzu mechi nyingi ambazo ameanza hakuna mchezo ambao amemaliza dakika 90, lakini mchezo wa leo amemaliza dakika 90 japokuwa kuna nafasi ambazo alikuwa anazikosa. Kwa hiyo maana yake kocha anakuonyesha kwamba mimi nitakupa imani, wewe ndio unapaswa kwenda kushindwa kufanya kile ambacho nakuagiza, kwa maana anaaminiwa kwenye kila mchezo huyu Kibu Denis ambaye hajafunga goli, Elie Mpanzu ambaye bado watu wanatamani afanye wanachotamani lakini bado hajafanya. Anawapa nafasi kwa sababu anajua kwanza jukumu la kwanza wananipa. Timu ikiwa inashambulia wanaongezeka kwenye eneo la juu kuongeza idadi ya namba ya watu, lakini timu ikiwa inashambuliwa watarudi kuweza kuzuia. Hilo ndio jukumu la kwanza la mchezaji, kuweka mpira wavuni huwa inakuja baada ya mpinzani kuweza kufanya makosa. Na ndio maana ukija kwenye mchezo wa leo, huyu ambaye tunamtaja mchezaji kama Ateba amekosa nafasi nyingi, lakini baadaye akaweza kufunga. Maana yake si kila nafasi unaweza ukawa unaifunga, ama si kila mechi utafunga, lakini kama itatokea nafasi ya kufunga utafunga. Na ndicho ambacho Kibu anacho, kwamba kama itapotokea nafasi ya mimi kufunga nitafunga, lakini kwa kutaka nyie ni ngumu ambavyo wengi wanatamani kuwa na iwe hivyo. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri ni mchezaji ambaye ni mzuri, anahitaji tu muda kwenye ligi kuu kuweza kuthibitisha daraja la ubora alionao, na uzuri anafunga mechi ambazo timu inamhitaji. Mechi dhidi ya, kwa maana mechi dhidi ya Tripoli alifunga, si?
Sfaxien wale.
Kwa hiyo unaona ni mchezaji amekuwa akifunga kwenye nyakati muhimu. Kwenye mchezo wa leo dakika 45 ya kipindi cha kwanza Simba haikuwa na goli, lakini amerudi second half akaweza kufunga. Kwa hiyo unaonyesha ni mchezaji ambaye tayari anaendelea kukua siku baada ya siku chini ya Fadlu Davids.
Yes, Yusuf, Simba wanatengeneza timu ama ni maneno tu ya kuwatoa wapinzani wao kwenye njia?
Kwangu mimi nafikiri bado anatengeneza timu, yani iko wazi kwa sababu moja, wanahitaji kurudi kwenye pira biriani, sio? Bado halijaanza kuonekana, linapigwa hivi sasa, lakini bado Simba namna ambavyo wanacheza wakupi ufanisi mkubwa kwenye namna ambavyo wanaweza wakawa wanatumia mpira pale ambapo wanaongoza, namna gani ambavyo tunaweza tukawa tunacheza tukiwa uwanja ugenini, kwa maana tutarudi zaidi kwenye namna ambavyo wanaposesi lakini bado kuna namna ambavyo unahitaji Simba kuonana kama mchezaji mmoja mmoja, kwa maana kucheza kwenye mazingira ambayo ni magumu, namna gani ambavyo tunacheza, namna gani ambavyo tunacheza kwenye mazingira ambayo ni mepesi. Na maanisha kwamba timu inahitaji kucheza namna gani ambavyo tunacheza, lakini mbili ni kama bado wachezaji hawajajuana, yani nitakuwekea kwenye ile eneo mpira fanya hivyo, bado hakuna hizo moment ambazo natamani kuziona. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri kama Simba bado inatengeneza timu, basi ipo kwenye asilimia za mwishoni kabisa kuweza kutamatisha hicho anachokitengeneza.
Kwa